Kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne leo Novemba 19 ametoa taarifa kwa umma na kueleza kuwa tarehe 16 Novemba mwaka 2024 eneo la Kariakoo, Dar es Salaam kulitokea tukio la kuporomoka kwa jengo la biashara. Wakati wa jitihada mbalimbali zikifanywa na serikali na katika sekta binafsi kuhusiana na jinsi ya kuwaokoa watu katika eneo hilo, zilipatikana taarifa kuwa watu wasio na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa kuanza kukusanya pesa kutumia akaunti zao binafsi, suala ambalo ni kinyume na sheria na kanuni zinazoshughulikia majanga. Watuhumiwa wawili wamekamatwa na wanahojiwa kwa kina. Waliokamatwa ni Diva Gisele Malinzi mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Mikocheni, amekamatwa Dar es Salaam. Jenifa Jovin Bilikwija mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Salasala Kinondoni, ambaye amekamatwa Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam litashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona ni hatua zaidi gani zinazopaswa kuchukuliwa dhidi wa watuhumiwa hao. Aidha, Muliro amesema jeshi la polisi linaendelea kutoa tahadhari na halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu au watu ambao yanapotokea matatizo au majanga huona ni fursa ya kujinufaisha.